Kwenu ni shukuru sana kwa hichi kitu kidogo ambacho nimekiandaa. Ni kidogo kwangu, lakini kinawezekana kikaleta tija kwa wale watu ambao nimewaalika pia. Kubwa ambalo mimi nilikuwa nimelifanya ni kwamba kuna project ambayo huwa naifanya kila mwaka ya Gabo na ndugu zake, kwa sababu katika maisha ya kawaida hawezi kusimama mtu bila kuwa na watu nyuma. Kwa hiyo wale watu ambao wanasimama nyuma yangu na kuonesha mafanikio yangu, wakiwa marafiki, wakiwa jamaa zangu, hauna kikubwa basi ukipata kidogo unajaribu kugawana nao. Lakini pia nimekuwa na ushauri mkubwa sana kwa dada zangu, kwa mfano dada zangu wa Bongo Movie, dada yangu Irene Uwoya amekuwa mshauri wangu mzuri wa karibu na vitu kama hizo. Udugu wa namna hii unafanya mtu aweze kuwa na nguvu kwa namna moja ama nyingine. Hata ukianguka anakuambia inuka tena na uweze kutembea. Kwa hiyo nikasema niandae dina kwa wao, lakini baada ya hapo niende moja kwa moja kupreview na mashabiki wangu wa kila siku. Mashabiki zangu ambao wanaendelea kunifahamisha mimi na kuitangaza nembo yangu ya kwamba Gabo, wanahitaji vitu vingi kutoka kwangu. Kwa hiyo nikaona nitoe fursa ya kuongea nao moja kwa moja, yaani wapate kuniuliza maswali, lakini pia na mimi niweze kuwajibu yale dukuduku, kero. Alafu lakini kabla ya kufikia kwenye kuulizana maswali na kujibu maswali, tu preview movie, kwa sababu nimekuwa na movie nyingi sana ambazo ziko stock, hawezi kuzitoa kutokana na mfumo wa soko lilivyo. Kwa hiyo lakini kuna uwezekano ukawa unatoa movie moja, mnakaa na wadau mka preview. So first preview kwa movie ambayo nimewaandalia usiku wa leo mashabiki zangu, ambao nikitoka hapa dina na kwenda kwao pale Sinza King D. Baada ya kupreview hiyo movie ndio tunakwenda kuulizana maswali na majibu. Lakini kwenye kikao hichi kidogo kuna watu wametoa nyuzuru kutokana na foleni, lakini wengine pia wamezungumza kutokana na mvua. Ila nashukuru kwa waliofika, rafiki zangu na ndugu zangu wa karibu, lakini bila kusahau uongozi wangu ambao pale na meneja wangu Fami, Freddy, wamekuwa wakinitoa huko chini ambapo sikuwa najulikana mpaka kuniweka hapa leo ninajulikana kwa watu. Na Mungu akipenda basi Freddy anaweza akakaa hapa na akaweza akahadithia kidogo mafanikio na nguvu ambazo wanaziplani kwangu mimi ili niweze kufika pale ambapo nataraji kufika. Na mara baada ya hapo tutakula chakula kwa pamoja, alafu Mwenyezi Mungu atatubariki. Asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kuitika wito wangu na kushukuruni sana. Asante.